Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, hatua za kimataifa zahitajika kuzuia kusambaa kwa mafua ya nguruwe. Sitosahau nilichokishuhudia kambini Bangladesh, asema mkimbizi Asma. Na leo mashinani tutakwenda nchini Somalia kusikia jinsi shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP linavyosaidia katika kutoa msaada kwenye kituo cha afya cha kupiga simu zinazohusiana na COVID-19. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia television wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumatatu ya Julai 20 mwaka wa 2020. Shirika la Afya ya Wanyama Duniani OIE na shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO leo wamezindua mkakati wa pamoja wa hatua za kimataifa za kuzuia kusambaa kwa homa ya mafua ya nguruwe ya Afrika ASF. Tupate maelezo zaidi na Assumpta Massoi.
Kwa mujibu wa taarifa yao ya pamoja iliyotolewa mjini Roma, Italia, nguruwe ni miongoni mwa wanyama inayoliwa sana duniani, ikiwa ni asilimia 35.6 ya nyama yote inayotumiwa. Lakini katika miaka ya karibuni, homa ya mafua ya nguruwe ya Afrika ASF, ambayo inaweza kusababisha vifo vya nguruwe kwa asilimia 100, imekuwa ni changamoto kubwa kwa sekta ya nguruwe. Mashirika haya yanasema homa hiyo imeshasababisha hasara kubwa ya kiuchumi na sasa maeneo yanayoendelea kuathirika ni Afrika, Asia, Pasifiki na Ulaya, na hakuna chanjo yoyote inayofanya kazi, huku ugonjwa huo kusababisha sio tu kufa kwa nguruwe na kuhatarisha afya ya wanyama hao, bali pia unaathiri kwa kiasi kikubwa uchumi na maisha ya wakulima na wafugaji. Akizungumzia hatari ya homa hiyo ya mafua ya nguruwe, Dr. Matthew Stone, mkurugenzi msaidizi wa viwango vya kimataifa na sayansi katika shirika la OIE, amesema leo hii nchi 51 zimeathirika na homa ya mafua ya nguruwe ya Afrika, wakati huu mgumu ambapo dunia pia inaendelea kupambana na janga la corona COVID-19, na hivyo kuendelea kusambaa kwa homa ya mafua ya nguruwe kunazidisha mgogoro wa kiafya, kijamii na kiuchumi. Ameongeza kuwa nchi nyingi zilizoathirika zinakabiliwa na upungufu wa rasilimali watu, fedha au ujuzi wa kiufundi kuweza kubaini, kukabiliana na kuudhibiti ugonjwa huo haraka. Naye mkurugenzi msaidizi wa FAO Maria Helena Semedo amesema katika dunia hii ya utandawazi ambayo magonjwa yanaweza kusambaa kwa kasi kubwa nje ya mipaka, kushirikiana taarifa za kisayansi kwa wakati, ushirikiano wa kimataifa na kutoa taarifa ya homa hiyo ya ASF kunahitajika ili kuzuia kusambaa zaidi katika nchi mbalimbali na kupunguza athari zake. FAO na OIE wametoa wito kwa nchi zote na wadau kote duniani kushirikiana dhidi ya ugonjwa huu hatari unaoua kwa kasi nguruwe kwa kufuata mkakati mpya wa kimataifa wa kudhibiti homa ya mafua ya nguruwe ya Afrika uliozinduliwa hii leo.
Mkimbizi raia wa Syria ambaye hivi sasa anaishi Ufaransa amejizolea sifa kwa kuandaa chakula kwa ajili ya kuwasambazia wafanyakazi walioko mstari wa mbele wa kupambana na janga la COVID-19 katika nchi yake mpya. Hilda Phoya anasimulia zaidi.
Nabil Atad mwenye taaluma ya upishi aliikimbia nchi yake ya Syria na kuingia Ufaransa mwaka 2015 akiwa na familia yake. Mwaka 2018 akafungua mgahawa katika mitaa ya mji wa Orleans, akaupa jina na Range. COVID-19 ilipoanza kusambaa Ufaransa, Nabil akahisi anatakiwa kuchukua hatua. Akaamua kuandaa chakula kwa ajili ya wahudumu wa afya wa kitengo cha magonjwa ya kuambukiza walioko mstari wa mbele katika hospitali ya Orleans na pia kikosi cha zimamoto cha mitaa hiyo, akiwapatia chakula cha Kisiria kila wiki. Nabil anasema.
Pendant la crise,
Wakati wa mzozo nchini Syria niliona kwa usahihi ni kwa vipi kunapokuwa na janga au vita katika nchi mtu anavyopaswa kufanya.
réagi.
Huku akiendelea kuandaa chakula kwa ajili ya wateja wake na kingine kwa ajili ya wahudumu wa afya, Nabil anasema.
Wakati wa shughuli zilipositishwa, tuliwafikiria wale ambao waliendelea kufanya kazi kama vile wauguzi, madaktari, zimamoto, polisi, wale ambao walilazimika kufanya kazi usiku na mchana wakati wa zuio.
Pendant le confinement,
Hapo ndipo aliingiwa na imani ya kutaka kusaidia.
parce que j'ai vu
Wakati wa katazo la shughuli za kawaida, nilijihisi natakiwa kuchukua hatua mara moja, kujitolea kwa wengine na kurudisha kwenye jamii.
de la société.
Wahudumu katika hospitali ya Orleans wanafurahia msaada wa mkimbizi huyu. Melanie Bess ni mmoja wao, anasema.
Ça a mis beaucoup de
Lilikuwa jambo la kufurahisha kwa timu yetu kufahamu kuwa watu huko nje wanatufurahia. Tumeamua kwamba mlo ujao tutakula kwa pamoja, Tutaenda kula katika mgahawa wa Naranj.
Kwa pamoja wahudumu wa afya kwa kutumia mikono yao, kila mmoja anaunda alama ya moyo kuonyesha upendo huku akitabasamu kwa furaha.
Na punde ni mashinani ambapo tutaangazia jinsi msaada kutoka kwa UNDP umesaidia kituo cha kupiga na kupokea simu kuweza kushughulikia simu zaidi ya 8,000 za wagonjwa wa COVID-19. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Kutana na Asma, binti wa mwenye umri wa miaka 9, mkimbizi kutoka Myanmar ambaye sasa anaishi kwenye kambi ya wakimbizi wa Rohingya ya Kutupalong nchini Bangladesh. Anakumbuka alichokishuhudia alipowasili kambini hapo. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
আমার নাম আসমা। আমার বয়স 9 বছর।
Asma akiwa ndani ya hema lao kwenye kambi ya wakimbizi ya Kutupalong, Bangladesh, anachora picha za safari yake ilivyokuwa kutoka Myanmar mpaka kufika kambini hapo. Akiwa na umri wa miaka 7 tu, machafuko yalizuka Myanmar, ikabidi yeye na wazazi wake kufungasha virago na kukimbia ili kunusuru maisha yao. Anasema safari ilikuwa ndefu na ngumu, iliyochukua siku 9 kuwasili Bangladesh, na baada ya familia yake kufika hapo walikumbana na msimu mbaya wa monsoon ambao Asma anasema hatausahau asilani.
ঘর সাল উড়ানি থাকয়, পানি ঠান্ডা পায় পরে, গাছ পায় পরে,
Niliona mapaa yakiezuliwa, mafuriko na maporomoko ya udongo wakati wa kila mahali. Niliona upepo mkali na hata paa ya nyumba yetu ilibebwa, ikabidi kukarabati tena.
বাতাস ঘর সাল উড়ানি গিয়ে আর আবার পানি আর ঘর দল লাগিত
Niliogopa sana.
Muda mfupi baada ya hapo, Asma na familia yake walipewa makazi mapya na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kambini hapa wanayoishi sasa, na kumpa faraja na matumaini makubwa Asma na familia yake.
জ্বর নুলে খুশি লাগে, পন্না যাইলে খুশি লাগে, পন্না পড়তে খুশি লাগে, স্কুলে তাতে খুশি লাগে, বন্ধু বান্ধব খেলাতে খুশি লাগে।
Inanipa furaha wakati ambapo hakuna kimbunga. Napenda kwenda kusoma katika vituo vya elimu na kucheza na marafiki zangu. Najihisi faraja na furaha kuwa hapa Bangladesh.
UNHCR na wadau wanaendelea kuwasaidia maelfu ya wakimbizi wa Rohingya kama Asma, wakati huu ambapo msimu wa monsoon unaendelea na sasa janga la COVID-19 limeongeza mahitaji, hivyo imetoa wito kwa jumla ya mataifa kuongeza msaada kwa ajili ya wakimbizi hawa.
Na sasa ni mashinani ambapo tunabisha hodi nchini Somalia. Leo tunasikia kutoka kwa Daktari Deka Adana ambaye anaeleza hali ilivyo katika vituo vya kupiga na kupokea simu vya wagonjwa wa COVID-19.
Isbitaalkii overload waxa la dhahayaa jiro isbitaalkii isbitaalka aan u dirno keliya dadka aad u daran oo qabo disease kale oo comorbidity la dhahayo, dhiigkarka, neefta, diabetes qabo, u baahan isbitaal keliya inaan u dirno oo uma wadano guriga.
Tunawapeleka hospitali wale wagonjwa mahututi zaidi, wale ambao wana magonjwa sugu kama vile ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu na ugonjwa wa pumu au athma. Wagonjwa wengine tunawaomba wabaki nyumbani kwa vile mifumo yetu ya afya ni duni na hatuna uwezo na hatutaki wagonjwa wajazane hospitalini.
So muhiimadeeda leedahay. Laakiin waxaan ognahay healthcare systemkeena soo joognaa haddaan dhakhaatiir nahay.
Shukrani sana Dr. Delta Adana kwa ushauri huo. Na hadi hapo ndio natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Na vile vile kama unataka kuona video zetu tulizokuwekea, tembelea UNNews YouTube. Hiyo ni channel yetu inafahamika HabarizaUN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.